Kuingia katika mwezi wa Februari, unaingia na neno lipi ambalo litakupa misingi ya matokeo na hatua za Mungu kwa ajili ya maisha yako na kazi zako, na wewe uelewe na utambue wewe ni baraka kwa wengine, na hasa kuwarithisha watoto wako matokeo ambayo Mungu ameandaa ndani yako. Kuna mbegu Mungu aliipanda ndani yako, inatakiwa ioteshwe kwa wale walioko nyuma yako. Bwana Yesu asaidie sana. Iwekezwe kwa wale walioko ndani yako, nyuma yako. Bwana Yesu asaidie sana. Yamkini ni hata watoto wako. Sema amina, ubarikiwe. Naomba unisomee kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nisikilize jinsi ya kutoka kwenye mlango wa umaskini. Ukielewa neno hili kichwa chake, hata kilicho ndani ya maandiko hichi utakielewa. Tusome mtu.
Nitasoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wake wa kwanza hadi wa 5, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu
Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu
waliopewa makanisa ya Makedonia.
Sikiliza, habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Mstari wa pili.
Sikilize.
Maana walipokuwa wakijaribiwa
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi.
kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi
Hebu sema uliokuwa mwingi.
uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao.
Kumbe umaskini huo uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao.
Mstari wa 3. Maana nawashuhudia kwamba
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao
kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao,
na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe.
kwa hiari yao wenyewe
Hebu sema kwa hiari yao wenyewe.
walitoa vitu vyao.
Walitoa vitu vyao, ndio,
Mstari wa 4. Wakituomba sana pamoja
wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya hii neema walioifuata Loeva
na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Mstari wa 5 na wa mwisho.
Ndio.
Tena walitenda hivi,
Tena walitenda hivi. Geukia neighbor mwambie tena walitenda hivi.
si kama tulivyotumaini tu,
Si kama tulivyotumaini tu.
bali kwanza walijitoa nafsi zao
Hawa watu walijitoa kwanza nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Kumbe wanaotaka kubarikiwa na Mungu, Mungu awainue, Mungu awatendee na hawabarikie katika kazi za mikono yao. Kumbe kuna kitu cha ziada inatakiwa wafanye. Sikilizeni kanisa, baada ya miaka 3 inayokuja mbele, watu watalikimbilia neno, watu watalitafuta sana neno la Mungu, na watainuliwa watu wachache sana kulifundisha neno la Mungu. Ninaomba uwe shuhuda wa hichi ninachokueleza. Kwa hiyo ninataka Mungu abadilishe moyo wako leo, ajue namna unavyokuja kanisani ujeje, na namna unavyotaka mabadiliko ya kuelekea utajiri wa Mungu uendeje. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu akifanya jambo la tofauti kwenye maisha yako ukiwa upande wake na kujua habari zake na hatua zake, lile jambo analoliachilia kwa wakati ule linaleta matokeo makubwa sana, kwa kuwa tayari ni mfumo wake, Zake tayari ni namna yake. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana ninahitaji baada ya ibada hii ya leo, kuanzia kesho, Loeva upepo wake hapa ndani utakuwa umebadilika sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ni Yesu mwenyewe atabadilisha. Saa 6 ya usiku wa leo, pepo humu ndani utabadilika. Utakapoingia utakutana na utukufu wa ajabu, utakutana na neema ya ajabu, utakutana na nguvu ya ajabu, na moyo wako Mungu atakuinua kwa imani kubwa, na utasema hapa yupo Yesu wa kweli, anayeazimisha usiku na mchana, anayetufundisha na tutakukubali na kunyenyekea na kufuata hatua zake. Na kuna wamalaika watakusukuma, piga magoti mbele ya madhabahu, omba kitu na utabarikiwa na utapata na utainuka. Watakusukuma, nenda kashike ukuta wa madhabahu kwa kiwango cha imani ambazo Roho wa Bwana atawainua watu watakaoingia humo, na watashika na nguzo zao watabarikiwa, na watashika na maeneo ya chini na watabarikiwa, na kila watakaloliwazia ndani ya mioyo yao kwa neema ambayo Mungu anaiachilia hapa, watauona mkono wa yeye aliyeko juu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Tunahitaji kuabudisha watu wenye kumpenda Yesu zaidi, wasiokuwa na hofu ya Mungu hawana Mungu ndani yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Chapa mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Usiwe na hofu ya kuhani ukamwacha Baba aliyekuwa juu, unajidanganya ndani yako. Kuwa kwanza na hofu ya Mungu na hofu ya mtumishi wake ndio ifate. Na watu wananielewa vizuri hapa. Tunahitaji watu walioko straight na Yesu Kristo aliye hai, kwa kuwa baraka zake hazishuki kama shortcut. Mungu hana shortcut ya kumbariki mwanadamu. Mungu hana hatua za shortcut. Yeye hana shortcut. Yeye ni roho na yeye ni kweli daima. Ataliangalia neno lake. Tikisa neno, mwambie Yesu hanaga shortcut. Haleluya. Usije kwenye kanisa la Mungu kama mpiga dili. Njoo ndani ya kanisa la Bwana kama mwombaji. Sema amina, barikiwe. Lazima tuihubiri injili ya kweli, lazima tuipelekee injili ya kweli, ikapruni watu ndani ya mioyo yao, ikageuze mioyo ya watu, wasijipe tumaini ambapo hawana tumaini. Wanagoma kusema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Tunahitaji kuwarudisha watu kwa Mungu. Tunahitaji kuwarudisha watu wamwazimishe Mungu, wawe na hofu ya Mungu, wameamua kufuata Mungu mpaka mtaani wamjue kweli huyu amemtafuta Mungu kwa uhodari, kwa tabia yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neiba, mwambie kuwa tayari kubarikiwa. Anasema heri mtu mwenye mkono wenye kutoa kuliko wenye kupokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Badilisha destiny yako ndani ya moyo wako. Badilisha matokeo yanayotengenezwa katika ulimwengu huu kwa mfumo wa shetani. Watu wa zamani walikuwa wanatafuta uso wa Mungu wakiwa na chochote kwenye mikono yao na mioyo yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Maandiko yanasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Watu sasa hivi hawaendi kwenye makanisa kulijua neno la Mungu, wanaenda kuona ni nini kinatokea. Usiwe katika huo mkumbo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nenda kajifunze neno la Mungu, utayaona matokeo, utayaona matokeo, utayaona matokeo, utayaona matokeo. Nataka Loeva tuitikise dunia kwa neno la Bwana, na utaitikisa dunia kwa mabadiliko ambayo Mungu Uzinzi inakufa, kiu ya roho mbaya inakufa, kiu ya mateso inakufa, kiu ya kutenda wenzako wabaya inakufa kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Uweze kuyajua matendo ya Mungu na hatua za Mungu. Unaweza ukaelewa. Loeva tutahubiri injili ngumu na Bwana atawachuja watu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Atawachuja watu wake. Hatutahubiri mambo mepesi kwa mambo magumu. Tutahubiri mambo magumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili watu waelewe ya kwamba ufalme wa Baba hauendi kwa uzembe uzembe, unaenda kwa watu waliojikana. Na anapoachilia baraka zake, aachilie baraka kwa udogo, anaachilia baraka kwa ukubwa, ambao watu waliojikana zile baraka wakiziangalia wanahofu nazo, wanazitetemeka wakiona tukikosea hakuna matokeo. Sema mimi naubarikiwa. Na watu wananielewa. Tamani Mungu akutengeneze upya ndani ya moyo wako. Umjue Mungu wa kweli. Umjue Mungu ambaye atakusababisha unatembea katika pendo lake, ambaye hautataka kulipiza kisasi, ila kisasi kitakuwa ni juu yake. Ananigomea kusema amina. Naomba urudie tena neno hili watu walisikie. Nataka utoke kwenye umaskini, na hautatolewa kwenye umaskini ukiwa umekaa namna hiyo. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu anataka ufanye jambo ili umaskini uishe. Geukia neighbor mwambie, sikiliza neno vizuri. Unataka nini mbele za Bwana? Ni sawa sawa na wale watu ambao wanalalamika kazi zinapigwa, kazi zinavamiwa, kazi hazina matokeo, kazi hazina mwendelezo, kazi hazina mwanga, hatukai vizuri kanisa, kazini. Leo na kesho hatuoni matokeo. Usilalamike tu, jiulize unamtoleaga Mungu zaka. Bwana Yesu asaidie sana. Ukimtolea Mungu zaka katika eneo la kazi yako, shetani, nguvu za giza, wenye roho mbaya, wenye chuki na fitina hawataiona ile biashara yako, hawataiona ile kazi yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa kuwa unachokifanya unagawana na Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Pinga, kataa, ndivyo ilivyo kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri. Sasa sikiliza hii habari ambayo inataka ikutoe kwenye roho ya umaskini wa kwenu, umaskini wa kutupiwa, umaskini wa kuvamiwa, umaskini wa kushirikishwa. Kuna umaskini wa kutupiwa, kuna umaskini wa kushirikishwa, kuna umaskini wa kuvamiwa, kuna umaskini wa ukoo, kuna umaskini wa mizimu na neema ya mizimu na nguvu za mizimu na baraka za mizimu. Jihoji, uko upande upi? Nisikilize vizuri, rudia pale kwa umakini.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wake wa kwanza hadi wa 5, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu
Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu, baraka za Mungu, matokeo ya Mungu
waliopewa makanisa ya Makedonia.
waliopewa makanisa ya Makedonia.
Mstari wa pili, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Unasikia hawa watu wa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi pamoja na kumwabudu Mungu,
wingi wa furaha yao na umaskini wao
wingi wa furaha yao na umasikini wao ndani ya kanisa hilo au ndani ya makanisa hayo ya Makedonia
uliokuwa mwingi uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao.
uliokuwa mwingi uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao.
Mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba
Maana ninawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao,
kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
unasikia, bila kulazimishwa, bila kusukumwa, bila kuamriwa, kwa hiari yao walitoa vitu vyao.
Mstari wa 4.
Geukia neighbor mwambie hiyo ni habari ya makanisa Makedonia walivyokuwa wanataka Mungu awabariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa jihoji, wewe unakujaje kwenye nyumba ya Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Usikilize hawa watu na Mungu alishukaje kwao. Usijihurumie kwenye nyumba ya Mungu. Mungu apiganaji na mtu anayejihurumia na anayejiona hana chochote. Kwenye ulimwengu wa kiroho wewe ni tajiri, Mungu amekuumba kwa utajiri. Sema amina, ubarikiwe sana. Utajiri wako huko pale pale. Kuna namna ufunguliwe leo, ujue namna ya kufuata utajiri wa maisha yako. Wanagoma kusema amina kwenye maisha.